Kuteleza pia mchezo usichezwe, kwa sababu hamna mpira tena hapo. Inawezekana maji sio mengi sana, lakini kuna maeneo mpira ukifika unasimama, change of direction ya haraka. Mimi nilikuwa nakukimbiza kule, mpira umenasa pa, natakiwa nirudi, injury. Ndio maana commonly ni magoti, kwa sababu kuchange kwa mwelekeo kwa ghafla bila mwili kuwa tayari kwenye momentum ile, injury ya goti. Hiyo yote ni kiwanja sio kizuri. Vishimoshimo, viwanja vyetu vinachezewa sana sherehe hizi, na sherehe nyingi wanakita zile pipe holes zile wanazikita chini, alafu wakija kutoa wenzetu wanarudishia mchanga mle, sisi haturudishii. Kuna nafasi kubwa sana mguu ukaingia kule, unapotua pa mguu umetua kwenye kile kishimo. Twist ya ankle, either kama hautavunjika basi unapata a higher degree of sprain injury. Nini? Viwanja. Kwa ujumla wake viwanja vina vitu vingi sana vinavyopelekea wachezaji kuumia. So unakuta sasa kuna combination inahitajika ndogo sana kutoka kwa mchezaji mwenyewe anavyojitunza katika mchezo, ili kiwanja kiwe sababu kubwa sana ya yule mchezaji kuumia. Kwa mfano, swala la kustretch kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi halipewi mtazamo wa juu sana kwenye timu nyingi sana. Ukiangalia wanavyo stretch, asilimia kubwa hakuna serious stretch, ila kuna kumaliza kustretch mwanze mchezo. Kuna ile kupiga makofi ili mwende kwenye next stretch. Ukiwaangalia kuna ambao tayari wameshamaliza kustretch, kuna ambao wamefanya hiyo stretch 30 seconds, lakini wenzake walikuwa wameshaanza, yeye kachelewa kuanza. Huyo akiendelea hivyo ndani ya mwaka mzima au season nzima, shortness ya msuli inakuwa kubwa, yani anaanza kupata upungufu wa urefu wa msuli wake. Na ukikuta kuna utelezi kwenye kiwanja na huyu hana full length ya msuli, likelihood ya huyu kuchana msuli atakapoteleza ni kubwa sana. So kumetokea combination ya mchezaji na ubovu wa kiwanja, kwa pamoja injury. Na hizi injuries zinakuwa of different situations au of different varieties kutegemeana na combination ya mchezaji na kiwanja vimekutana kutokana na situation gani kwa wawili. Mchezaji ana poor range of motion kwenye joint yake na kiwanja kinateleza, wanatoa product. Injury ya namna gani itakuwa hapo? Nafikiri moja ya vipindi ambavyo tutakuja kuviongelea ni aina ya kuumia na mchezaji amepungukiwa na nini kwenye mwili wake.
Sawa, physiotherapist. Kuna kitu ambacho nataka tukiweke sawa. Tayari namba hizi ya wachezaji kuumia ni kubwa sana, magoti, hizo ankle. Labda unadhani kitu gani ambacho sasa kinatakiwa kifanyike katika kuokoa na hali ya kuwatibu sasa waweze kurudi kwenye michezo, kwa sababu kuumia ni jambo moja na kurudi michezoni tena ni jambo lingine, na wengi wameonekana wanapotea baada ya kupata injuries.
Nikiangalia haraka haraka, tatizo liko sehemu mbili. Moja ni taarifa ya kutosha kwa wanamichezo kujua ukiumia kitu gani unaweza kutibiwa kwa namna gani. Taarifa hizo huwa hawana wachezaji wengi sana, especially hawa wanaokuja, wanaokuwa juniors, ni ndogo sana ufahamu wao. Hilo ni moja. Lakini tukiangalia kwa ukweli ambao haupingiki, mchezo wa mpira umeokoa watoto wa hali ya chini kuja na wao juu, kwamba waufanye mchezo ni sehemu ya kipato. Sawa.
Kwa hiyo ukiwatafuta walioumia na kipato chao ni cha chini, uwezo wao wa kujitibia kifedha unakuwa uko chini sana. Kwa hiyo wengi wanakwama na ndoto inaishia hapo. So wanakuwa wengi kwa sababu hatuwaandai kwa kujua kwamba ili usipate tatizo hili au injury hii lazima ufanye 1 2 3. Hiyo 1 2 3 yenyewe ina demand pesa. Hana, anamuomba Mungu, anacheza. Mungu jalia atacheza mpaka anamaliza. Lakini akiwa na bahati mbaya, ambao watu wengine wanasema ni sons of lesser God, tatizo linakuja. Na likija hakuna wa kumsaidia. Wala hatuna NGOs zinazosema kwamba NGO hii itakuwa inasaidia wale ambao
Wanaumia michezo.
wanaumia michezoni na hawana uwezo. Hatuna. Kwa hiyo anapoumia huyu hana hela, imetoka. Ndoto imeishia hapo.